Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Team Zari bana wameona na wao pia wasikae nyuma, waliongelee swala la shape la Tanasha Donna Oketch. Mbona ghafla sana? Yaani mbona shape lako linataka kumzidi mpaka shape la bosi wetu Zari the Boss Lady? Kwa hiyo akasema kwamba hatuwezi kukubali, ikabidi watafute siri ya urembo ni nini. Tanasha Donna Oketch amekuwa na shape kubwa sana hivyo. Kwa nini ghafla hivi? Unajua zile. Kwa nini imeongezeka ghafla hivi? Unajua Team Zari ni watu ambao hawataki kuzidiwa. Ikitokea Tanasha Donna Oketch kaonekana hivi, wanataka wakosoe. Ikitokea Hamisa Mobetto kaonekana katika muonekano fulani, wanatafuta wakosoe. Ikitokea Wema kaonekana hivi, wanataka wakosoe. Yaani wenyewe wanachotaka siku zote Zari the Boss Lady abaki kuwa top na sio mtu mwingine yeyote. Kwa wenyewe wanataka wajue kwamba mbona ghafla hivi Tanasha Donna Oketch ameonekana hivi. Sasa Team Zari wameweza kuchunguza, wakachunguza, wakachunguza, wakaja na jibu kwamba hiyo ambayo inaonekana, hiyo picha ambayo inaonekana ya Tanasha Donna Oketch ni edit, lakini kioo kikawa kimemsaliti. Ukiangalia kwenye picha utaona hiyo picha ya Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ana shape kali sana, lakini ukiangalia kwenye kioo kama vile shape ambayo inaonekana, yale mahips ambayo yanaonekana hayaonekani. Na siku zote wanasema kwamba kioo hakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, unajua zile. Kwa hiyo wanasema kwamba shape ambayo inaonekana kwenye kioo ni tofauti na shape ambayo inaonekana hiyo ya Tanasha Donna Oketch. Team Zari wamekuja kupost hiyo picha ya Tanasha Donna Oketch na kuja kusema kwamba wakaja kusema kwamba wamepost hiyo picha na kusema kwamba Mila don't lie. Siku zote kioo hakidanganyi. Shida yote hii ya nini jamani? She want to be like Mama T. Ha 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 ha. Akacheka sana kwamba siku zote kioo hakidanganyi. Siku zote kioo hakidanganyi. Shape inavyoonekana ile picha halisi ni tofauti na ambayo inaonekana kwenye kioo, na siku zote kioo hakidanganyi. Ni kwa nini unataka kufanana na Mama T? Hauwezi kufanana na Mama Tifa hata siku moja. Kwa hiyo wanaamini kabisa Tanasha Donna Oketch katika kujiweka katika muonekano huo au kuvaa nguo kama hiyo, anataka kupambana au afananie na mwanadada Zari the Boss Lady, shape alilonalo Zari the Boss Lady. Lakini mimi naamini tu nyie ndo mna wivu, tumeonea wivu mtoto wa watu, mnamuonea wivu sana. Lakini yeye hajasema kwamba anataka kupambana na Zari. Yeye tu kaposti shape lake hilo, kaonekana yuko vizuri, kapendeza. Lakini anasema kwamba kioo hakidanganyi, ameonekana shape alionao kwenye kioo ni tofauti na shape ambayo kaiposti hapo. Huyo anasema kwamba kwanza uo lake limepinda jamani, ka aisee, hatari mno. Wanasema kwamba kwanza shape lake limepinda. Wanasema angalia hata hiyo mistari ya nguo ilivyopinda kwenye kalio lake, alafu kwa juu haijapinda. Maskini wa Mungu, ali-edit tu kwanza kakosea. Yaani mimi hadi namuonea huruma huyu mwanamke, si akae kwa kutulia tu jamani. Yote haya wanafanya kumfurahisha papa. Kwamba kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna Oketch, yote ambayo wanafanya ili kuweza kumfurahisha Mondi. Wanafanya yote kumfurahisha Diamond Platnumz ili aendelee kuwapenda zaidi. Kwa hiyo ndio maana ameweza kuedit, lakini kioo kikamsaliti. Ameedit vizuri, lakini kwenye kioo shape ikaonekana tofauti kabisa na jinsi alivyo kiuhalisia. Huyo akasema kwamba mbona anajishughulisha alafu hapendezi, kwani haoni mashoga zake kina I-Star, AY Star, yani hawana hizo, anaonekana alipania shape jamani, halafu anajitahidi kutuaminisha kwamba ana shape wakati hana kitu chochote. Ni aibu, aibu naona mimi jamani, aibu naona mimi. Wasema shida anataka amrudie Diamond maskini. Da, pole sana isee. Afa akacheka sana huyo kwamba yote hayo anafanya Diamond aweze kumrudia. Sasa Diamond sasa hivi karibia miaka miwili jamani, toka 2020 hiyo Tanasha aliondoka mpaka sasa hii. Mwaka jana akatimiza mwaka mmoja. Kwa mwaka huu ikifika mwezi wa 4, mwezi wa 3 hivi wa 4 pale tunatimiza miaka miwili hayupo na Diamond. Kama Zari ambavyo hayupo na Diamond karibia miaka minne, miaka minne sasa hivi anatafuta mwaka wa 5. Kwa hiyo na huyu hapa pia amesha move jamani. Miaka miwili bado tunamkumbuka mtu jamani, basi unakuwa wewe hauko vizuri. Unasema kwamba shida anataka amrudie Mondi, wasema kwamba kabisa yani ndo ndoto yake ya kila siku, akilala akiamka anamwaza tu Baba T aweze kurudiana naye, lakini ndo hivyo, yuko busy na maisha yake sasa hivi, hana time na hawa wote, hana time na hawa wote.
Wasi kwamba kiuno kimekaa kama muunganiko wa NATO Northern Atlantic Treaty Organization. Wasi kama investment jamani, wanasema kwamba I say na yeye pia huo ndo mtaji wake kawekeza maskini. Yaani hadi aibu naona mimi. Kwa nini lakini uforce vitu ambavyo hata haufanani kuwa hivyo? Wasema aibu mie jamani, uwi jamani, uwi, siwezi, siwezi. Limemsaliti kwa kiasi kikubwa sana kioo jamani, kwa nini mwaibishe Tanasha wetu? Pole lakini kwake. Wanasema kwamba milima na mabonde ya ufa. Anasema kwamba vya mkopo huwa havinogi kabisa. Alafu kioo sasa jamani, mtume kwenye kioo kabadilika kabisa, kawa sio yeye tena, mwenye shepu lao, young and beautiful. Ui, Tanasha pole kwa kustruggle kwa kupambania shape lako jamani. Wanasema karibu ni zani ni zebra jamani. Wanasema the struggle is real. Ni hatari mno. Wanasema mbona halina ushirikiano jamani? Huyo ndo Kelly Masebo. Kelly Masebo anakuambia mbona halina ushirikiano? Jamani Kelly mbona unafanya hivyo? I love you my family, I love myself. Okay. Huyo anasema kwamba shock. Nimeshtuka sana kwa kweli. Shepu utafikiri ni mnyama. Yaani hata apendezi jamani. Unasema mbona halina ushirikiano kabisa hata kidogo ile shepu lake jamani. Tanasha, wewe ni mzuri sana, sema tu unapelekeshwa na watu wa mitandao. Kwamba namwambia kwamba Tanasha ni mzuri, ni mrembo, lakini sasa watu wa mitandao ndo wanampelekesha sana. Fanya hiki, fanya hiki, naye pia anakuwa anafanya, maskini wa Mungu. Kwa hicho kitu ndo kinamponza mwanadada Tanasha Donna Oketch. Huo ni mtazamo wa watu, huo ni mtazamo wa watu kwamba Tanasha yanapelekeshwa na maneno ya watu wa mitandao, kwa sababu kama zamani alikuwa amesharidhika kabisa, alikuwa safi, alikuwa hana hizo mambo, alikuwa amesharidhika na shape lake. Kwa baada ya kuja Tanzania kwa mara ya kwanza, baada ya kuwa ameachana na Diamond akarudi, watu wakaanza kumcheka kumwambia kwamba oh, Tanasha Donna Oketch, shape lako ni baya, umekumbatiwa na Diamond wala shape hamna, hujui kucheza. Akaenda kuanza kujifunza kucheza. Baadaye akaja akaonekana pia na shape kama hilo. Watu wakasema kama kafanya surgery, kina Mange Kimambi akasema amefanya surgery, kafanyia Kenya. Baadaye ikatokea skendo ya kwamba anadaiwa pesa ambayo kafanyia surgery, kwa sababu alifanywa surgery makubaliano kwamba watangazie, lakini hakufanya vile. Ndio maneno ambayo yaliweza kuzuka. Sasa Team Zari amemvaa na kuambia kwamba kioo hakidanganyi mama hata siku moja. Sasa hivi unaanza kukumbuka, maskini wa Mungu, pole kwa upande wako, ise pole tena pole. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako sio, lakini kama ni mara ya kwanza channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja chini upate zote ambazo tunakutana nazo daily.